Hamna kuendesha bajaji, hamna kuendesha bodaboda. Ili vitu vyote tunavyotamani vitokee, ni lazima tutunze amani yetu na tusikubali mtu yeyote kwa sababu yoyote ile akavuruga amani yetu, maana tunahitaji. Hakuna hata mwekezaji hata wa ndani anayetaka kwenda kuwekeza mahali ambapo pana vurugu. Achana na yule wa nje, hata mwekezaji wa ndani hata nataka kuja hapa nifungue duka, nifungue gesti, nifanye nini kazahanati, kama najua watu wa hapa ni watu wa kulipuka na kuchoma vitu vya watu moto, nani anataka kupoteza hela yake? Nitaenda sehemu nyingine kwenye amani nikawekeze. Hali kadhalika kwa nchi, kwa kijiji, kwa kata, kila mmoja wetu atunze amani, maana amani ndiyo mtaji wetu wa kwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa viongozi wote, waheshimiwa ndugu zangu wa Nyarioba, nimalizie kuwaomba sana, tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ili yale maono aliyo nayo juu yetu aweze kuyasimamia na yaweze kutimia. Ana ndoto kubwa juu yetu na anahitaji kuombewa na sisi sote. Tukimwombea tutamtia moyo kwamba kumbe mambo anayoyafanya kwa ajili yetu tunayapenda na tunayathamini. Na mwishowe niwashukuru tena kwa mara nyingine. Nyie mmekuwa ni watu waungwana sana, mmekuwa ni watu ambao mnatoa ushirikiano mkubwa. Nilifika hapa wakati wa ufunguzi nafikiri wa kituo cha afya, na nitakuja tena kwa ajili ya ukaguzi wa mabweni haya yanayoendelea kujengwa. Nisingependa hapa katikati nikose taarifa. Nataka hizi taarifa za katikati hapa, nitakuja siku nyingine, hata kama haitakuwa ziara rasmi, lakini nije nione tu kuona kwamba hela ambazo Mama Samia ametupa zinaenda kujenga yale mabweni kama tulivyomwahidi. Hiyo ni moja ya kazi zangu kuona kwamba tunapata thamani ya pesa kwa kila pesa ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia ili tuondoe changamoto za wananchi. Nawashukuru sana kwa upendo mkubwa mlionao na tuendelee kuombeana. Mimi naamini nitakuja tena na tena kwa sababu nimeona mazingira hapa ni ya urafiki, na Mheshimiwa Mwenyekiti hapa ameniambia huku pia hakuna tishio la kamchape. Kwa hiyo nikasema basi huku ni mahali kuzuri. Maana mimi huwa napenda ibada. Haya mambo ya giza nilishaachana nayo, mimi nakemeaga tu. Ama sio ndugu zangu? Tuishi pia kwenye dini zetu. Tunatapeliwa sana kwa sababu ya kuyumba kwenye imani. Ukiyumba tu wanapenyea hapo hapo. Au sio? Kila mtu kwa imani yake. Mimi nimeongea na shehe wa mkoa, ameniambia bwana hiyo shiriki. Nikaenda kuwatafuta maaskofu, jamani mnasemaje kuhusu hiyo dhambi? Alafu sisi wote hapa ni wacha Mungu.
Mheshimiwa mbunge wetu alizozitoa pale, si ndio? Jamani tuko pamoja. Sawa sawa? Sio kwamba nimesahau ile ahadi ya 500,000 niloitoa, sijasahau. Sawa? Sasa kama haijasoma dasi hebu nikumbushe tena, sawa sawa? Ili wananchi wa Kumkuyu waweze kunani. Tunaunga mkono hizo jitihada ambazo mnazifanya kwa nguvu zenu wananchi. Lakini kuna katika ombi lake lingine Mheshimiwa diwani amelikumbushia lile ombi ambalo Mheshimiwa Makamu wa Rais aliwahi kulitoa na ameomba Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa aendelee kulifuatilia. Ninajua kwamba hata Mheshimiwa mbunge wetu angekuweko hapa angelisemea hili kwamba pamoja na kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa umelibeba kulifuatilia, lakini na mimi kama mbunge nalifuatilia.
Kwanza mabweni haya kwa jina naitwa Brito Igombea Tanasi, mkuu wa shule Busagara Sekondari.
Mabweni haya kwa ajili ya kidato cha tano na sita yatakuwa na manufaa kwanza kwa shule. Vijana wetu hawa wa kidato cha kwanza mpaka cha nne wakiwa wakizoea kwamba wao wametoka mazingira ambayo ni ya nyumbani na hawana interaction na watu wengine. Ujio wa kidato cha tano cha sita watapata kuinteract kwa maana ya kuingiliana na kupata manufaa kutoka kwao kwanza, kwa sababu wao wamewazidi kielimu na kutaweza kuwasaidia, na pia hadhi yetu ya shule itaongezeka kutoka awali kuwa na kidato cha kwanza mpaka cha nne na kuwa kidato cha tano mpaka cha sita. Kwa hiyo ujio wa kidato cha tano na sita shuleni kwetu ni manufaa kama shule, pia kama jamii. Jamii itaweza kuongezea kipato kwa maana kwanza katika kujenga mradi wenyewe, na pia baada ya mradi kukamilika, vijana hao wanaokuja zaidi ya 320.
Tumekuwa na miradi mingi sana ndani ya kata yetu ambayo ni fedha ambayo imeletwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwa rais wetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa na mbunge mama yetu Dr. anaitwa nani wananchi? Hamjui mbunge anaitwa nani? Anaitwa Dr. Florence Samizi ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Muhambwe, kwa jinsi anavyoendelea kupambania jimbo lake la Kibondo na jinsi anavyoendelea kupambania kata ya Nyalioba. Nadhani wote ni mashahidi, mmesikia alivyokuwa akitetea baadhi ya miradi ambayo ilikuwa imesimama kidogo ndani ya wilaya yetu na halmashauri ya Nyalioba. Kwa hiyo ni moja ya viongozi ambao tunao ambao wanaendelea kutetea halmashauri ya Kibondo na kata ya Nyalioba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepokea fedha nyingi sana za miradi katika kata hii ambayo imesababisha maendeleo makubwa sana ndani ya halmashauri yetu na ndani ya kata yetu ya Nyalioba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, upande wa elimu shule ya msingi na sekondari, kama ulivyoona tuna miradi mingi inaendelea kutekelezwa. Tuna ujenzi wa mabweni ambayo gharama yake ni shilingi milioni 40 na milioni 408, lakini tuna milioni 34 zinaendelea katika kufanya kazi, lakini tunayo milioni 50 ambayo inaendelea kutekeleza ujenzi wa nyumba ya walimu Kumkuyu, lakini tunazo fedha nyingi ambazo zinaendelea kutekeleza miradi mbalimbali katika shule zetu za msingi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepata fedha za busti. Siku za nyuma tulikuwa na shule za msingi ambazo wanaziita annex. Zile shule zilikuwa zimekaa katika viwanja vya shule mama, lakini kwa sasa zile shule zimepata viwanja vyake na tumepata fedha za ujenzi wa vyumba vya madarasa, na sasa hivi zile shule zimetawanyika kwenda kwenye viwanja vyake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepata fedha nyingi ambazo sasa hivi zinaendelea na utaratibu wa uanzishwaji wa kufanya kazi. Fedha ambayo sasa hivi imefanya kazi kwenye kata hii na ambayo sasa hivi iko tayari na miradi inaendelea, mpaka sasa fedha yake ina thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 301. Makofi mengi sana.